Vijana wangu wote mbele, sauti twende mchaka mchaka. Mbio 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 mbio.
Tumepita maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Ngorongoro tukizindua miradi, lakini pia Mwenge wa Uhuru ukitoa ujumbe mahususi ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2019. Lakini pia Mwenge wa Uhuru si tu ukitoa ujumbe, lakini pia ukiwa unapokewa kwa bashasha kubwa na wananchi wa wilaya ya Ngorongoro. Na kwa ufupi tu nitaje kwamba sisi tumepitia miradi takriban 8. Unaweza ukaona ni miradi mikubwa, miradi mizuri na ni mingi kiasi chake. Lakini katika miradi hiyo 8 ni kuarifu, na najua Longido pia mtafanya hivyo hivyo, miradi yetu yote 8 imepita. Ni miradi mizuri na kwa viwango na vigezo vya Mwenge wa Uhuru ambavyo lazima tu nikudokeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni vikubwa. Na kama ulivyosikia jana wakati tunakabidhiwa Mwenge na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo mengi ni lazima kuzingatia, hasa miradi ambayo inatumia fedha za umma. Na hayo yote tuliyazingatia, ndio maana miradi yote iliweza kupita bila matatizo yoyote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido, miradi yetu sisi tuliyopitia ilikuwa na thamani ya takriban bilioni 2.025.052, lakini pia ilikuwepo miradi ya aina mbalimbali ikiwemo miradi ya uhifadhi, miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya barabara kwa maana ya mawasiliano na miradi ya utawala ambayo ilihusisha pia usalama wa raia. Miradi hiyo yote kwa sehemu kubwa ni miradi inayogharamiwa na wafadhili, inagharamiwa na serikali kuu, inagharamiwa na halmashauri, lakini kwa sehemu kubwa ziko nguvu za wananchi. Nafahamu Longido mtaiga pia utaratibu huo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu, pia katika kukimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya ya Ngorongoro, wakati wa mkesha shughuli mbalimbali zilifanyika zikiwa ni pamoja na kuruhusu wananchi waweze kupima afya na kujua afya zao. Kazi hiyo ilifanyika. Sitaki kutaja matokeo maana ni ya wilaya ya Ngorongoro. Mimi Rashid Mfaume Taka, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro, na kukabidhi Mheshimiwa Frank James Mwaisumbe, mkuu wa wilaya ya Longido, Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 ukiwa unawakawaka, unametameta, ukiwa umependeza, ukionyesha kazi nzuri inaifanywa na serikali ya awamu ya 5 ikifuata nyayo ambazo zilifanywa na waasisi wa taifa hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido, kama tulivyozungumza na kama tulivyoeleza katika taarifa, sisi ndani ya wilaya ya Ngorongoro tumeikimbiza mwenge huu salama kwa bashasha na kwa ushiriki wa wananchi, viongozi kutoka sekta na jamii zote. Lakini pia pamoja na Mwenge wa Uhuru, nitaomba pia nikukabidhi wakimbiza mwenge 6 kitaifa, wakimbiza mwenge 6 kimkoa, vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na waratibu wa mwenge kimkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido, Mungu akusaidie.
Miradi miwili itawekwa mawe ya msingi na miradi mitano itatembelewa na pia itafunguliwa. Mimi Frank Mwaisumbe ninaupokea mwenge huu nikiahidi kukimbiza na kumulika kama unavyopendeza, unavyomulika na ukiwa na bashasha kwa wananchi. Naahidi kutendea haki na kufanyia kazi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Longido. Ee Mungu unisaidie.
Tuwapigie.
Makofi ya kutosha kabisa wakuu wetu wa wilaya kwa kazi nzuri sana wanaoifanya. Tunawatakia kila la heri.
Yetu ya Longido. Kabla sijamkaribisha kiongozi wetu wa mbio za Mwenge ili aweze kutoa salamu za Mwenge, ningependa kwanza kabisa niwatambulishe viongozi mbalimbali ambao wako hapa katika kijiji na kitongoji cha Gerai. Mheshimiwa na kiongozi wa mbio za Mwenge, kulia kwako ni kamati ya ulinzi na usalama, naomba mnyoshe mkono ya wilaya. Naomba mnyoshe mkono. Mheshimiwa na kiongozi wa mbio za Mwenge, mbele yako pia utaona tunao scout ambao wamekuja na wapo hapa rasmi ili kuweza kukimbiza Mwenge.